Wa yushra'u fiha sadaqatu, na ndani ya masiku 10 haya vile vile inafaa mtu kwenda kutoa sadaka. Na sadaka sio lazima uende ukatoe fedha nyingi, uende labda ukafanya amali kubwa ambayo inakuzidi uwezo wako. Hapana, toa sadaka yako kwa kadiri ya uwezo wa Allah jalla fi ula aliyokujalia nao. Wa sadaqatu amalun salih, kila mmoja anatakiwa sadaka ijue ni amali njema. Biha tufariju kurubun, unapoitoa sadaka inakwenda kuondoa yale matatizo uliyokuwa nayo. Pindi unapokuwa na mitihani, pindi unapokuwa na matatizo, toa sadaka. Unapotoa ile sadaka inakuwa ni sehemu ya suluhisho ya matatizo yako. Lakini leo tunaona unapotoa sadaka, kama ni fedha, ile fedha inafanya nini? Inapungua. Na huyo ni mzee sheitani ambaye kwamba amekuonyesha unapotoa sadaka mali yako inapungua. Lakini kumbe unapoitoa sadaka ukiwa na shida na mitihani na matatizo, Allah kwa kupitia ile sadaka yale matatizo yako anakupa faraja ndani yake. Ndani ya masiku 10 haya toa sadaka kadiri ya uwezo aliokupa Allah. Watazulu ahzanu, sadaka inaondoa huzni kwa watu. Wa khairu ma takunu fi waqti alhajati, na sadaka ambayo itakuwa ni bora zaidi ni ile ambayo utaitoa wakati ule inahitajika. Wa sharifi zaman, na uitoe katika muda ambao una ubora ndani yake. Unapotoa sadaka katika wakati inahitajika, fadhila kubwa, ubora mkubwa unaupata kwa Allah jalla fi ula. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, asai ala al-armalati, asai ala al-armalati, yule mwenye kufanya bidii, yule mwenye kufanya juhudi akaamua kuwasaidia wajane wale waliofiliwa na waume zao, walmiskin, na akaamua kuwasaidia vile vile maskini, kalmujahidi fi sabilillah. Ya salam, ni kama mfano wa mtu ambaye aliyekwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Umemuona mjane, mtu kafiliwa na mume wake, yupo na mayatima, wanahangaika, wanateseka, wanadhalilika katika jamii, wanasumbuka kwenye mitaa, ukaamua kutoa cha kwako kumsaidia yule ambaye ni kizuka au aliyefiliwa na mume wake, basi fahamu ile swadaka yako thamani yake na ubora wake unahesabika ni sawasawa na mtu aliyekwenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah. Leo ni wajane wangapi wanahangaika kwenye mitaa yetu? Leo ni mayatima wangapi leo wanasulubika, wana kila aina ya matatizo, tunawanyanyasa, tunawaona si lolote, bali kuna wengine mayatima wale wanawaona ni kama nuksi katika maisha yao, hawahitaji kutoa misaada kama ile. Lakini unapomsaidia mjane yule, sadaka yako ile ikawa chanzo na kumsaidia yatima yule, unahesabika ni sawasawa na mtu aliyepigana jihad. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa mfano mwingine, au alqaimi llaila saimi nahara, au mfano wake ni kama mfano wa mtu ambaye aliyesimama usiku mzima akiitekeleza ibada ya qiyamu laili, kisha na mchana wake kufunga. Allah. Sasa amali hii iliyokuwa bora, malipo yake ni kama haya amama Allah, thamani yake ni kama hii amama Allah. Ukaamua kuja kuifanya ndani ya siku 10 hizi, wewe una ubora mkubwa amama Allahi jalla fi ula.
Rawahu al-Bukhari, maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 5300 au 5353. Wa Muslim vile vile kayapokea maneno haya kwa nambari 2982. Sheikh Albani ameyasahihisha fi Sahih al-Jami, utayapata kwa nambari 3680.